Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tupo bado katika alwasaya, wasaya min Allah, kama tulivyosoma katika sura Al-An'am na hizi zilizokuja katika Surat Isra au Surat Bani Israil. Tunaendelea na pale tulipoacha jana. Jana tulifikia katika masala ya upimaji na kudhulumu katika kupima. Mwenyezi Mungu anakemea kwa ukali sana watu kufanya uwizi na kufanya ghish, dhulma katika kupima vipimo vya kila aina, na anayetaka jambo la kheri basi afate wasia huu, dhalika khair, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, ili ni wema, wema huu ni bora kwa ni kheri kwenu, na pia na hatima iliyokuwa bora siku ya hisabu. Kwa hivyo dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, ta'wila aqiba, yani kurudi kwa Mola kwa hisabu. Utaona kwamba mwenye kuchukua hima sana na kujaribu kufanya kutengeneza kwa kuweka sawa vipimo vyake wakati anapouziana na wenziwe, basi mtu huyu akitekeleza vipimo na kutimiza wajibu, basi huyu yuko katika kheri kubwa. Na tukaelezea yote masala ya upimo, wazinu bilqistas almustaqim, mpime kwa mizani zilizokuwa sawa sawa kabisa. Na ndio kwa maana watu wengi wanapenda kuongeza kidogo juu ya uzito wa kile kitu, ile nini, kujisafisha na kuhisi moyo wake kufurahisha na kuridhika kwamba huyu nimempa haki yake, anastahiki. Na wengi wenye kuogopa mizani, wenye kuogopa aya hizi, lazima watakuwa wanaongeza katika vipimo vyao kuwapa nini, ili ikizidi kwa yule mwenye kununua kwangu ni kheri, sitakuwa na swala kesho katika masala ya upimaji. Dhalika khair, naam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, marejeo mazuri, akiba nzuri, kwenye hisabu sikupambana na hisabu zako mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam, baada ya hapo tunakuja aya 36 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Alqafi yule mtu alladhi yatba'u al-athar, mwenye kufuatafuatia kutaka kujua athari, alama zile zinaendea wapi. Alqafi, la taqfu, la tatba', usifuatilie. Wala taqfu, na usiyafuate ma laysa laka bi ilm, ukenda katika njia ya kutafuta tawil na maelezo kuhusu yale mambo usiokuwa na ujuzi nayo, katika mambo usiokuwa na ujuzi nayo. Watu wengine kiasi waseme tu, kiasi wafungue mdomo tu, kile anachosemwa hakina maana, wanaosema hana hakika nayo. Na maana kama walivyosema wengi wafasiri, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, usiseme usiokuwa ujuzi nayo. Wakasema la yaqulu sami'tu walam yasma, asiseme nimesikia na hali hajasikia. Wala yaqulu raaitu walam yara, wala asiseme nimeona na hali hajaona. Wala yaqulu amaltu au fa'altu walam yaf'al, wala asiseme nimefanya kitu na hali hajafanya. Wala asishikilie uhakika jambo hili kweli na hali bali anaagulia tu, si kama ni ukweli fact anayo ithbati, kumbe anasema uongo. Kwa hivyo lazima pawepo uthibitisho wa mambo, usiingilie katika jambo lisikuhusu. Na ndio kwa maana kuna watu wanasema wanajua kwamba wao hawajui, lakini wanasema uongo maksudi. Na wengine wanajua kwa wanajua, na kwa hivyo hao katika martaba ya hali ya juu, wanajua kwamba hii sahihi na anasema sahihi.
Hawa watu wanasema haki na thabiti, lakini watu wengine wanajua kwa hawajui na wanataka kuingilia katika mambo yasiyohusu. Huyu mjinga, wewe hujui, sasa unaingilia katika mambo ndio la taqfu ma laysa laka bihi. Na wengine hawajui kama wanajua, hawana uhakika. Wanajua jambo lakini hawana uhakika, achana nayo, usiendelee. Lakini wale wapumbavu wa hali ya juu kabisa hawajui kama hawajui na wanataka kusema. Hii ndio hatari kubwa zaidi. Naam. Kwa hivyo la takfu ma laysa laka bi ilm, siseme kwa sababu akatupa hoja kubwa hii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Inna sam'a, hakika kusikia kwako, au ikiwa sikio, masikio, sam'a, kwa sababu kuna adhan masikio, lakini tuchukue kama waliofasiri wafasiri katika tafsiri zao wanasema nini? Hakika masikio. Mimi nasema hakika kusikia, asama kusikia, adhan ni masikio, Wal basara na macho na kule kuona. Walfuada wakasema nini? Walfuada na moyo. Walfuad kullu ulaika, haya yote haya mambo matatu yaliyotajwa hapa ndio yanashughulika katika mtu kusema mambo asiyoona, asiyojua, asiyokuwa na hakika nayo, akashikilia kwamba ni kweli na hakika na hali porojo tu. Kwa hivyo ajue kwamba ni masulia, ni jukumu hili. Asema kullu ulaika kana anhu mas'ula, hivyo vyote vitasailiwa siku hiyo, vitaulizwa. Naam. Usifuate maneno wala vitendo usivyovijua, basi usiseme nimesikia hali kusikia, usiseme ninajua na hali hujui. Kwani masikio, macho na moyo vyote hivyo siku ya Kiyama vitamuuliza mtu kwa alivyotenda kwa vitu hivyo, vitaulizwa vitu hivyo. Siku yauma tashhadu nini alsinatuhum warjuluhum, miguu, ndimi zitashuhudia siku hiyo. Watafungwa midomo yao, alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma nakhtimu ala afwahihim, tutafunga midomo yao, tapiga zipu kabisa. Watukallimuna aidihim, mikono yao itatusemeza. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao itashuhudia kwa kule walikokwenda kufanya yale mambo. Bima kanu yaksibun, kwa walikuwa kichwa. Kwa hivyo mambo haya yametajwa matatu: kazi za masikio na macho na fuad. Hal fuad moyo si moyo, tutaendelea kuelezea hapa, lakini lilokuwa muhimu kwamba kuna tofauti baina as-sam' wal-basar wal-fuad. As-sam' ni kazi ya masikio, nyadhifa za vitu hivi, sikio, as-sam' kusikia na kuona, al-basar min al-ain, jicho kazi yake al-basar. Wal-qalb, hal al-qalb wal-fuad kitu kimoja? Qalb ni moyo, na nyadhifa zote hizi zinakuwa control na moyo, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuna kipande cha nyama hata kiwili kiharibika, kifisidika, kinashika kila kitu, na kikitengenea kila kitu kinatengenea. Control headquarters moyo, ala wa hiya alqalb, moyo. Na tukitizama aya nyingine katika sura Araf nafikiri, walaqad dhara'na li jahannam, laqad khalaqna, tumeumba kwa ajili ya jahannam, kathiran min aljinni wal ins, jini na insi wengi miongoni mwao, mina aljinni wal ins, miongoni mwa majini na miongoni mwa binadamu, wanadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo hawakai wakafahamu mambo kutokana na nyoyo zao walizokuwa nazo.
Ina makan alfahm walfiqh ni qalb kwa mujibu aya, sawa eh? Makan alfahm lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo lakini hawafahamu mambo. Walahum a'yunun, hapa pametajwa ayun katika aya hii, huku tumejaa sama albasar. Tunaposoma aya inma la ta'mal absar, sio macho ndio yenye kupofoka, walakin ta'mal qulub, yenye kupofoka ni nyoyo allati fi sudur. Kwa hiyo tushajua mahali alqalb fi sadr, eh? Walakin ta'mal qulub allati fi sudur, zenye kupofoka ni nyoyo ambazo zimo ndani ya vifua vyao, sehemu za vifua. Kwa hivyo aya hii tunaposema laqad dharana li jahannama kathira min aljinni wal insi lahum qulubun, basi la yafqahuna biha, nyoyo wanazo lakini hawafahamu kutokana na nyoyo zao zilikuwa nazo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni kwa macho hayo. Walahum adhanun, na wana masikio la yasmauna biha. Aladhan was-sam', mambo mawili, moja ni kipande cha sehemu ya mwili na ya pili ni kazi yake, wadhifa wake, sawa. Walahum adhanun la yasmauna biha ulaika la yasmauna biha ulaika kal an'am, kama wanyama tu. Sasa na wanyama hawajakirimiwa kama binadamu walivyokirimiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akapewa akili. Na tofauti kubwa baina ya mnyama na binadamu kule kukirimiwa kwa kupewa kitu hichi akili na kupewa uhuru wa kuchagua atakachofanya. Hii njia wahadainahu najdain, tukamuonesha njia mbili, eh? Kwa hivyo mwenyewe atakufuata hiari yake, naam, lakini njia kishaoneshwa. Ulaika kal an'am, la al-an'am wafadhali bal hum adall, bali hawa wamepotea zaidi kuliko al-an'am, kuliko hata wanyama. Wayakuluna kama taakulu al-an'am, unakula kama wanavyokula wanyama. Bal hum adallu ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika. Kwa hivyo tunapata faida kutokana na aya hii kwamba mambo mawili, as-sam' wal-adhan, al-basar wal-a'yun, macho na kutazama kwenyewe, wal-qalb wal-fuad. Mambo hayo nataka mazingatio kidogo, eh? Nataka mazingatio, wala hatutaki kwenda aya nyingine, tukae hapo hapo. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, sikae ukarupuko rupuko na yale usiokuwa na elimu nayo, yale usiyojua. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Aya kama hii nataka ichunguzwe sana, tena kila siku asubuhi mtu akae aisome aya. Kumbe mimi nina jukumu ya vyombo vyangu nilivyokuwa nayo katika viwili leo, nisiseme nisiyoyaona wala nisiyoyajua wala nisiyofahamu wala nisiyokuwa nayo hakika uthibitisho. Na mengi tunafanya haya bila kutanabah na aya hii, namna gani indhari inapotupa aya. Tunajisemea ovyo, tunaropokwa, tunatoa ushahidi, tunadhani. Fa inna dhanna akdhab alhadith, dhana ni mazungumzo yaliyokuwa uongo kuliko mazungumzo yote. Dhana hiyo, unapodhani wewe jambo halafu katia hakika, yuko tayari wa kukutia pampu. Shetani yuko tayari na kwambia ndio hivyo tena, itakuwaje? Kwa sababu mbone kafanya hivi na mbone chungu zima zitazidi, halafu mwisho anathibitisha na wala hakuna uhakika wowote katika jambo hili. Naam. Kwa hivyo hapa tukitizama katika msahafu zimetajwa aya kadha, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hii ndio aya yetu ya 36 Surat Isra. Tunakuta aya waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun, la'allakum tashkurun. Amekujalieni vitu vitatu hivi mfaidike navyo nyie binadamu, najiita Homo sapiens, watu nini waliochaguliwa katika viumbe vyote. Naam, Homo sapiens, naam. Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adam walaqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Hayo yote naam, lakini je, vitu hivi umefanyia kazi ili uwe kama ipasavyo, uwe mtu kweli bora kuliko hata malaika, kuliko hata viumbe vyote? Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida Vitu vitatu hivi tumekujalieni la'allakum tashkurun. Kwa hivyo zinataka shukrani kwa vitu hivi. Hii aya surati An-Nahl aya 78, na katika surati Mu'minun aya 78 pia, wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Mambo yote matatu yeye ndio aliyokumbieni nayo mkawa nayo vitu hivi. Halafu pia anasema nini aya nyingine? Inna fi dhalika la dhikra, kwa yale anaonasihiwa binadamu, inna fi dhalika la dhikra, ni ukumbusho basi kwa nani? Liman kana lahu qalb, liman kana lahu qalb. Ala, kumbe pahala pa qalb ni pahala pa kukumbushwa na dhikr na kuakili, kutia maanani na kufahamu, si ndo maanake? Ndo headquarter, center ya kila kitu. Hapo ndo amri zote za kuja katika qalb, sio fuadi. Fuadi vitasaidiwa tu, vitaulizwa, lakini fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Tunakuta aya pia yenye kusema nini katika sura Al-Mulk, qul huwa alladhi ansha'akum, yeye ndio aliyokuumbeni, waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun la'allakum tashkurun qalilan ma tashkurun. Tayib, ikiwa ni mambo kama hayo na vitu hivi vitasaidiwa, na vitu hivi ndivyo mtihani mkubwa, kwamba binadamu ajue kwamba ana majukumu makubwa katika mwili wake. Tumeona sisi katika Surati Al-Qasas, Surati Al-Qasas, bibi mamake Ummu Musa alifanya nini? Ilipomjia hutafu ilham kwamba huyo mtoto mtie katika sanduku umtupe. Naam, akamtupa, lakini roho ya mama ni mama, roho yake haijaweza kustahimili. Na yaliyotokezea ni kwamba mtoto baada ya kumtupa, kuna sasa baada ya kumtupa jua kwamba kasikia kwamba nini, wahi wa auhaina ila ummi Musa, tumempa wahi an ardhiihi, nyonyeshe. Fa idha khifti alayhi, ukiwa umeogopea asije Firaun maaskari wake kuja kumchukua. Ni ule mwaka kuuliwa watoto. Harun kazaliwa mwaka usiouliwa watoto, mwaka wa kuuliwa watoto Musa ndio alipozaliwa. Kaambia mnyonyeshe. Fa idha khifti alayhi, ukiogopa, fa alqihi fil yam. Anasikia wahi unamjia, mtumbukize katika nini? Mtie katika mtoni, mtie mtoni, fil yam, mto. Wala takhafi wala tahzani, usiogope usihuzunike. Waadi wa Mwenyezi Mungu, inna radduhu ilayki, tutakurejeshea mwanao. Wajailuhu minal mursalin, na tutamjalia miongoni mwa mitume. Lakini je, moyo wa mama ni moyo wa mama, mama ni mama. Wa asbaha, hii ndo aya nitakuelezea hapa. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha. Hapa yatajwa fuad ili ujue nini tofauti baina fuad na alqalb. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, na moyo wa mama yake tuichukue maana ni fuad, sio moyo. Unapotafsiri moyo kuna tofauti baina moyo na qalb. Wafasiri wote wanasema, wanaona ni kitu kimoja. Wa asbaha fuadu ummi Musa, wallahu a'lam, moyo au fuad, fuad ya mamake Musa. Mimi sijui neno ambalo maana yake fuad. Tukichukulia kama moyo na maana kama hii aya, maana yake hapa wa asbaha fuad ummi Musa farigha in kadat latubdi, in kadat latubdi, alikuwa tayari tubdi, kudhihirisha, yani ni mwanangu, sijui aende kusema Confess kwamba mtoto wangu, ala, lete tumchinje mtoto wa Bani Israili. Alikuwa anaua, yukatilu abnaahum wa yastahi nisaahum, anaua watoto wa kiume na anaacha hai watoto wa kike. Sasa ilikuwa tayari ile fuad farigha, fuadi yake tupu. Wanasema fuad mahalu fi lmukh, katika bongo, ubongo. Farigha bimaana nini hapa? Khalas, hakisikii kama wazimu. Alaka baina ubongo na moyo. Sasa hapa kuna alaka, hao ni ndugu wawili hao. Nakumbuka nyimbo moja ya Sal Davis zamani, makini wakili, makini akili ni ndugu wawili, moyo usende mbali. Makini na akili, labda makini ndio fuad, labda wallahu alam. Imeingia ghafla hivi sasa hivi. Labda umakini wa jambo kweli, kwani haiwezi kuwa pengine fuad ilikuwa farigha, farigha yani tupu, خلاص hakisamili kitu kama mwendazimu. Lakini sasa Mwenyezi Mungu asema laula an rabatna ala qalbiha, lakini tumefanya nini? Lau ingelikuwa hatukumtia nguvu, rabt yani kubana na kuzuia na kupa nguvu, uthbat thabit yani, laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin, ili awe miongoni mwa waumini. Idhan tunarudi kwa kuelezea kwamba hivi ni vitu viwili, ayati alqur'ania na baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaeleza inapotumika mara nyingi fuad inakuwa mwisho, inapotumika qalbi inaanza mwanzo katika aya. Na haya maana yamechambuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kweli maneno ya binadamu mwenye kuandika haya, haiwezekani kabisa kuelezwa haya mambo mengi wanagundua sasa. Ikiwa mahali alfuad, pahala pa moyo hii fuad ikiwa kama kifuani, haiwezi kuwa, ingelelezwa katika aya afalam yasiru fil ardhi, hawaendi katika ardhi, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wakaona mambo wakatumia akili zao kuweza kutumia akili kwa kufahamu mambo wanayoona katika ardhi sehemu mbalimbali, au adhanun yasmauna biha. Idhan alqulub alladhi taqil, zenye kufahamu kuingiza akilini yani, Walqulub ya'maluna biha, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasmauna biha fa innaha la ta'mal absar, sio macho yenye kupofoka, walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Na hii dalili kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba dalili wadhih kwamba nini, alfuad laysa mahalluhu sadr, sio kifuani, fahuwa ghair alqalb, sio qalb. Qulub imetumika wakati wote, ndio senta ya kufahamu kila kitu, zote moyo ndio wenye kuamrisha macho na masikio na kila kitu, lakini fuad sio kabisa maana hiyo, laysa mahalluha الصدر, sio kifuani kabisa. Qur'ani imetaja aya mfano katika sura Al-Baqara, khatama Allahu ala qulubihim, katika nyoyo zao wameziba kabisa, wa ala sam'ihim, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa, machoni mwao kama ametiwa mapazia wasione, walahum adhabun adhim. Wa khatama Allahu ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di llah afala tadhakkarun. Kwa hivyo utaona kwamba moyo Na fuad ni vitu viwili tofauti. Alqalb ndio kitu muhimu chenye kubeba jukumu kubwa, na ni moyo ambao utasaidiwa zaidi kwa kuipa amri viungo vingine na sehemu nyingine kwa kutenda mambo. Na aya yenye kutaja mfano, qul araaitum in akhadha Allahu sam'ukum wa absarukum wa khatama ala qulubikum, akichukua masikio yenu kusikia kwenu na kuona kwenu, akaziba nyoyo zenu, wa khatama ala qulubikum man ilahun ghairu Allahi yatikum bih, nani ghairi Allah atakayekupeni. Undhur kaifa nusarrifu alayat thumma hum yasifun. Kwa hivyo tukirudi tena katika ayat hizi, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwasifu watu wa Yemen, kasema nini sallallahu alaihi wasallam? Kasema ahlul Yaman araqu quluban wa alyanu afida. Inna ahla al-Yaman araqu quluban, araq raqiq, wepesi ulaini, eh? Araqu quluban wa alyan afida. Katumika neno lin, ulaini wa fuad, lakini na takriban maana zinakurubiana, lakini ariq raqiq yani pia wepesi na ulaini, eh? Nyoyo zao nyepesi mara moja zinaathirika mfano, eh? Na fuad, hisia zao katika fuad pia ni laini. Sasa hapa wamechukua dalili kwamba alqalbi inakuwa raqiq na fuadi inakuwa lain, eh? Na hapo ndio unaosema asbaha fuad ummu Musa laini, mpaka kama ikawa farigha tupu tena, laula an rabatna ala qalbiha, lau ingelikuwa hatujamtia moyo wake nguvu, ikawa akaweza kustahimili asiseme kwamba huyu ni mwanangu. Kwa hivyo kama walivyosema alqalb billin والرقة بين القلب والفؤاد. Nafikiri tushafika wakati mrefu, eh? Tutapitia mbio mbio kesho aya hii, tutaendelea na aya 37 inshallah. Bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.